Ni ujumbe mwingine wa moto kutoka kwa Chief Godlove Jacob Mwakibete, mtoto mdogo, na leo amekuja na ujumbe mkubwa sana, na ukiangalia ujumbe huu umekaa kwa namna fulani ambavyo inahitaji hekima kubwa sana na akili nyingi katika kuweza kutafsiri. Na Chifu ameeleza kwamba mwanaume mjinga na mpumbavu ni yule anayempatia heshima mama yake mzazi na mke wake, kisha wanawake wengine anawaona kama hawafai, malaya, wanadanga, wanajiuza. Heshima yake ni kwa mkewe na mama yake mzazi pekee. Mwanaume huyu kikawaida hata mama yake mzazi atakuwa hampi heshima. Tujifunze kuwaheshimu wanawake wote, tujifunze kuwaheshimu na kuwaonea huruma akina mama wote, haijalishi ni maskini au matajiri. Wanawake ni hazina, mwanamke ni tunu, mwanamke ni mama, mwanamke ni kila kitu kwa maisha ya mwanaume. Ukiona mwanaume anaropoka hovyo na kuonyesha tabia zisizofaa, kwa akijua mwanaume huyu nyuma yake kuna mwanamke asiyefaa. Tuwaheshimu wanawake wote na tuwape heshima bila kubagua. Huwa nachukizwa sana pale napoona kuna mwanaume au mwanamke anawadharau wanawake, anamdharau mama yake. Sio lazima akuzae, hata mama wa mwenzio ni mama yako, hata dada wa mwenzio ni dada yako. Tuwaheshimu na kuwapenda. Hayo ni maneno ya Chief Godlove asubuhi na mapema yakiwa yameachiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Dondosha komenti yako juu ya hili. Mimi ni Abra 255, mtoto mdogo eyo eyo. Ni ujumbe mwingine wa moto kutoka kwa Chief Godlove Jacob Mwakibete, mtoto mdogo, na leo amekuja na ujumbe mkubwa sana, na ukiangalia ujumbe huu umekaa kwa namna fulani ambavyo inahitaji hekima kubwa sana na akili nyingi katika kuweza kutafsiri. Na Chifu ameeleza kwamba mwanaume mjinga na mpumbavu ni yule anayempatia heshima mama yake mzazi na mke wake, kisha wanawake wengine anawaona kama hawafai, malaya, wanadanga, wanajiuza. Heshima yake ni kwa mkewe na mama yake mzazi pekee. Mwanaume huyu kikawaida hata mama yake mzazi atakuwa hampi heshima. Tujifunze kuwaheshimu wanawake wote, tujifunze kuwaheshimu na kuwaonea huruma akina mama wote, haijalishi ni maskini au matajiri. Wanawake ni hazina, mwanamke ni tunu, mwanamke ni mama, mwanamke ni kila kitu kwa maisha ya mwanaume. Ukiona mwanaume anaropoka hovyo na kuonyesha tabia zisizofaa, kwa akijua mwanaume huyu nyuma yake kuna mwanamke asiyefaa. Tuwaheshimu wanawake wote na tuwape heshima bila kubagua. Huwa nachukizwa sana pale napoona kuna mwanaume au mwanamke anawadharau wanawake, anamdharau mama yake. Sio lazima akuzae, hata mama wa mwenzio ni mama yako, hata dada wa mwenzio ni dada yako. Tuwaheshimu na kuwapenda. Hayo ni maneno ya Chief Godlove asubuhi na mapema yakiwa yameachiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Dondosha komenti yako juu ya hili. Mimi ni Abra 255, mtoto mdogo eyo eyo.